Ndio maana nikwambia kama unabisha, nyie ambao mume wako hayupo leo, yule ambaye mume wako yuko hapo siende kufanya hivyo kwa sababu ameshajua. Wale ambao hawapo mume wako, kapige story naye, piga story za politics, sijui za michezo, sijui za nini. Mtapiga hapo Ruto, Gachagua, Raila, sijui nini, Sonko, sijui nani, Owino, sijui nani. Mtapiga vizuri tu. Ukitaka kubadilisha sura yake, mwambie naomba pesa ya mboga. Unakuta sura imechange ghafla. Kwa hiyo wanaume tunapenda hela, hatutaki zitoke zibaki kwa pocket. Mwanaume raha yake kuziangalia hela na kurudisha. Wanawake kuziona hela kuzipeleka, kuziona kuzipeleka. Ndio maana usimpe mke wako ashike hela bila masharti magumu, zitaenda. Unaongea tu kirahisi kwamba shika hii 200,000, tuendelee kuweka kwa kiwanja. Sawa sawa. Ataweka. Unakuta tu jioni nywele zimebadilika, viatu virefu vimepatikana, magauni anasema kuna gauni mama pastor alikuwa anatishia nalo lile lina meta meta, na mimi nimelichukua, na mimi nimelichukua. Unamuuliza hela umetoa wapi? Si zile. We, nilikwambia za proti. Hawa hawawezi kuweka hela, wao wanataka matumizi. Lakini mwanaume anaweza kakaa na 200,000 kwa mwaka, iko kwa pocket money, iko hapo, hana shida, anatumia tumia tu zingine, lakini hiyo ameilinda, iko hapo, inakaa. Mwanamke hawezi kukaa na hela mwezi, hawezi. Si, wanawake si mko hapa, tuwajaribu. Tuwajaribu. Hiyo ndio wanaitikia haraka. Piga mako.